Maswali direct kabisa. Haya, anayefuata.
Naitwa DJSMA, natokea SNS kwa niaba ya Afrodad. Cha kwanza kabisa ni kwamba hakuna kitu ambacho kinatuumiza kama NDA. Ni swala ambalo umeliongelea. Sielewi kwa nini mpaka sasa hivi hakuna sheria ambayo imepitishwa kupiga marufuku swala la NDA, kwa sababu at the end of the day hivyo ndo vitu ambavyo alichosema mzee, kuna clause ambazo watu hawezi kuzipitia, wataalamu wa nje, vinakuja kutucost. Tukija kwenye KP, sielewi kwa nini tuko kwenye KP, hii Kimberley process. I don't understand kwa sababu first of all it's based on rebels. Rebels, how do you define rebels? Kila mtu ana definition yake. Kuna baadhi ya nchi rebels wanaitwa freedom fighters, kuna baadhi ya nchi rebels wanaitwa terrorist. Kwa hiyo ni definition ambayo iko very ambiguous. How do you define it? Kwa hiyo core yake yenyewe hai make sense. Na pia inasemekana kwamba hao rebels wanatumia hizo diamond kwenda kununua silaha. Sijaona any clause katika hii Kimberley process ambayo inazuia nchi wanachama wasiuze silaha, kwa sababu rebels wa Kiafrika hakuna ambaye ana uwezo wa kutengeneza hizo silaha. Ni hao hao ambao wako kwenye hiyo hiyo wanahusika kuuzia hao hao, lakini hakuna clause yoyote ambayo iko hapo. Alafu kuna swala la ukiangalia the main market ambayo ni EU, UAE, India and USA. Yani ukiangalia at the end of the day it's ni mfumo ambao umetengenezwa kucontrol who sells, nani anauza, where to sell, unauza wapi and who buys. Alafu na hii swala la mixed origins tayari linaondoa kabisa swala la transparency. Mr. Hans ameelezea kwamba for the past 2 years hakuna ripoti na hata wanaoshiriki mule ndani wanazuiwa kwenda kutoa taarifa zinazoelekea kule ndani. Kwa hiyo namalizia kwa kusema kwa nini Watanzania na especially Mr. umejaribu kuelezea jinsi gani tunaweza tukaiaccommodate hii Kimberley process. Kwa nini tunafanya nini kwenye hiyo Kimberley process? Kwa nini tunatumia nguvu kubwa sana kwa accommodate kitu ambacho hakiendani na sisi? Ni nchi mbili ambazo ni Sierra Leone na Liberia ambazo zina hiyo matatizo, lakini amesema kwamba kuna nchi 86 ambazo ziko kwenye hii process. Unajua sometimes ukiangalia kuna baadhi ya vitu ambavyo havi make sense. Kwa hiyo naomba kujua why tunafanya nini hapo. Asante.
Asante sana.
Process is that it's a very negative perspective to start from. So we're looking at checking countries whether we see conflict diamonds and then we impose an embargo. And there have been discussions for 20 years on this definition. Terms like rebels, as we speak, it's being discussed again to try to reform. There's a lot of discussion on language. The problem is that countries are very hesitant to agree on reforms because they are afraid that sanctions will be imposed on them. So I think what we need is also, and that's where EITI is an interesting inspiration, a more positive looking framework where you can broaden a scope, but the result would not necessarily be sanctions. It would be a score you get based on which you can, again, try to improve. And that's also where human rights issues could come in. But as long as the risk is sanctions, countries will be very hesitant.
Lakini pia DJ Sma alizungumzia MDA. John Bosco atanisahihisha kama nakosea. Nafikiri baada ya marekebisho ya 2017 somehow sheria iliondoa MDAs, kwamba tusiende kwa utaratibu wa MDA ambao tulikuwa nao zamani, na ukisoma kanuni za Mining State Participation Regulations zinazungumza kuhusu framework agreement. Kwa hiyo ukirejea makampuni ambayo yamepewa leseni for the past 6-7 years hazizungumzi lugha ya MDA, wanazungumza framework agreement.
Nafikiri Clay, labda nafikiri SMA alikuwa amemaanisha N, non-disclosure agreements, na sio mineral development agreements.
Aha, non-disclosure agreement. Ah, basi kama ni hivyo nimejielekeza vibaya kwenye hoja. SMA pia alizungumzia kuhusu Kimberley process. Lakini pia hiyo swali lake lilifanana na swali la dada Joyce. Kwa nini tupo kwenye Kimberley process? Is it ours? Ni ya kwetu? Kujiunga na Kimberley process ni voluntary, ni hiari yako kama nchi unaamua. Lakini in actual sense, in practice is compulsory. Kwa sababu Kimberley process ina kifungu ambacho kinasema kwamba nchi hairuhusiwi kufanya biashara ya almasi, kuuza au kununua kwenda kwenye nchi ambayo sio member wa Kimberley process. Kwa hiyo kwa sababu tu ili wewe Tanzania ambaye unachimba na kuexport kwenda nje, ili hao watu wa huko nje wazinunue, lazima wewe member wa Kimberley. Kwa hiyo licha ya kwamba ni voluntary, by its practice ni compulsory.
Kwa hiyo ukisema leo usiwe member wa Kimberley kwa sababu wewe hauna vikundi vya waasi, hautauza hiyo almasi. Na sisi tunategemea kuexport zaidi kuliko soko la ndani. Hatuwezi kuchimba almasi tukaitumia yote sisi kama sisi, tunataka kuexport. Kwa hiyo nature ya Kimberley inatufanya tuwepo, lakini kwenye swala kwamba je, ni ya kwetu? Yes, inaweza kuwa ya kwetu iwapo tu tutaicontextualize kwenye muktadha wa shida zetu. Kivipi? Tutajibu mbele kwenye maswali mengine. Lakini pia kuna swala la transparency na kwenda bungeni. Mwaka 2017 tulitunga sheria ya Permanent Sovereignty Act na sheria ile ya Review and Renegotiation of Unconscionable Terms of Contracts Act. Sheria namba 6, namba 5 na namba 6 za mwaka 2017. Zote zinazungumzia uwazi na nafasi ya bunge kwenye kufanya mapitio, kuomba serikali ilete mikataba, kufanya majadiliano kupitia vifungu. Kwa hiyo unakuta sasa wakati mwingine hata TEITI inaweza kutoa report, lakini inapoenda kuwa tabled ndani ya bunge, mijadala inakuwaje? Kwa hiyo hata hii hoja ya contracts ipo, ilikuwa sio, in my opinion, sio shida ya sheria, kwa sababu sheria ilifanywa amendment 2017 kuruhusu hicho kitu. Kwa hiyo ni kutoa huu wazi kwenda kwenye hatua ya pili.
Mwana Fuse, kama hutaki kupata shida kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Sma, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Fuse Adventure, kuna WhatsApp channel ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa, It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJSMA255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255, TikTok DJ Sma 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.